Ilikuwa ni majira ya usiku, wakati huo mvua ilikuwa inanyesha. Hiyo ilikuwa ni siku ambayo kijana Masalu alipata mkasa ambao hatosahau kamwe katika maisha yake. Karibu sana Zohari TV. Mwandishi wa stori hii anaitwa Ramadhani Simbila, wengi wanapenda kumuita Ramafinya, na msimulizi wa stori hii naitwa Modo HD. Je, Masalu alipata mkasa gani? Fatana nami. Siku hiyo kijana Masalu alikuwa ametembelewa na msichana mrembo aitwaye Maria, kwa jina lingine kwao walimuita Zuchu. Sijui walimuita hivyo kwa maana gani. Siku hiyo Masalu alikuwa amemvusha Maria ama Zuchu katika geto lake. Alienda naye geto kwa ajili ya kustarehe naye. Masalu alikutana na Maria ama Zuchu katika gurio, wengine wanaita mnada. Gurio hilo hufanyika kila Jumatatu katika kijiji hicho anachoishi Masalu. Masalu akiwa hapo gurioni amepeleka bidhaa kuuza, ndipo Masalu akamwona Maria kisha akaanza kumtongoza. Naye Maria akakubali, hasa baada ya kununuliwa soda na keki. Maria alikuwa ni mgeni hapo kijijini, alimweleza Masalu kwamba amekuja hapo kijijini kumtembelea bibi yake. Basi Masalu akamwomba Maria siku hiyo wakalale wote. Kwanza Maria aligomagoma, ila baadaye akakubali, hasa baada ya kununuliwa chipsi na kuahidiwa kupewa shilingi 15,000. Kijana Masalu alikuwa akiishi peke yake katika geto lake lililokuwa single, na alikuwa hajaoa, yani aliishi bila mke. Masalu aliamua siku hiyo akaenjoy na mtoto mzuri Maria aka Zuchu. Jinsi alivyokuwa amevaa siku hiyo alipendeza, na pia kichwani alisuka vilasta fulani vilivyomtoa vizuri. Hapo kijana Masalu akavutika. Basi bwana, ilipofika majira ya saa 1 jioni, Masalu akafunga biashara yake, kisha wakaelekea sehemu panapouzwa chipsi. Waliagiza chipsi na soda wakala. Baada ya kula, wakaelekea nyumbani kwa Masalu kwa ajili ya yale mambo walioyapanga. Walipofika nyumbani kwa Masalu, kijana Masalu akaandaa maji ya kuoga, kisha akampelekea Maria bafuni ili akaoge. Kwanza Masalu akamwomba Maria wakaoge wote, ila Maria alikataa kwa kisingizio cha kuona aibu. Hapana mpenzi, tutaoga wote tukishazoeana. Kwa sasa na kuonea aibu. Maria alisema hivyo huku akiinama inama chini kwa aibu. Naye Masalu alimuelewa. Basi bwana, Maria akavua nguo zake, akatoa kanga yake, kisha akajifunga ili kwenda kuoga. Wakati huo Masalu alikuwa amepeleka maji bafuni pembeni kidogo ya nyumba. Wakati akijiandaa kwenda kuoga, Maria alitoa kikaratasi fulani kilichokuwa ndani ya mkoba wake, kisha akakifunga katika pindo la kanga. Alitoka chumbani na kuelekea bafuni kuoga. Na Maria alipotoka, Masalu akaingia chumbani ili kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya mechi kali inayotarajiwa kuchezwa hapo baadaye. Msikilizaji, Maria alipofika bafuni alifungua fundo alilofunga katika pindo la kanga yake, kisha akatoa ile karatasi iliyokuwa imewekewa dawa ndani yake. Maria alichukua ile dawa ya ungaunga kisha akatia ndani ya maji, kisha akanuia maneno fulani. Baada ya hapo aliyaoga yale maji aliyowekea hiyo dawa. Alipomaliza kuoga alitoka na ile ndoo, kisha akamuita Masalu. Alimwomba Masalu maji ili ajaze ile ndoo, naye Masalu akaingia ndani akatoka na dumu la lita 20 lililojaa maji, kisha wakayamimina katika hiyo ndoo ndogo.
Maria akaibeba ile ndoo akapeleka maji bafuni. Alirudi hadi chumbani kisha akamshika mkono Masalu na kumwambia, mpenzi, twende tukaoge. Masalu alishukuru, kisha naye akavua nguo, akavaa bukta, akachukua na taulo lake, wakaelekea bafuni. Wakaelekea bafuni wote. Mara Maria akagundua wameacha sabuni chumbani. Ikabidi Masalu arudi chumbani kufuata sabuni. Maria aliingia haraka haraka bafuni kisha akatoa dawa nyingine aliyokuwa nayo kwenye pindo la kanga. Halafu akaiweka ndani ya maji huku ananuia maneno. Alipomaliza akasimama na kumsubiri Masalu amefata sabuni. Mara Masalu akafika. Masalu alipomwangalia Maria akashangaa kumuona amesimama na anamsubiri. Mwanzo si alikataa kuoga kwa kisingizio cha aibu? Inakuwa vipi tena? Ila Masalu alitulia tu, huku moyoni akifurahi kuwa na mrembo bafuni. Wakiwa bafuni, Masalu akaona aibu kuvua nguo. Si unajua tena, naye alikuwa sio mwenyeji sana wa mambo hayo. Katika umri wake wa miaka 27 hajawahi kukutana na warembo watundu watundu. Maria alimwangalia Masalu usoni kisha akatabasamu. Maria alichofanya, alipeleka mkono wake hadi katika kamba iliyokuwa imefunga bukta ya Masalu. Kisha taratibu akaanza kuishusha bukta. Kwa kitendo hicho, mapigo ya moyo ya Masalu yakaanza kuongeza kasi. Si hajawahi kuvuliwa nguo na mrembo? Mara bukta ikatolewa, Masalu akabaki na boksa. Maria akamtazama tena Masalu usoni kisha akatabasamu tena. Na Maria alikuwa amejaaliwa tabasamu, hasa katika vidimpozi alivyokuwa navyo. Masalu alipokutanisha macho na Maria alijikuta anaangalia chini kwa aibu. Mara Maria akaishusha boksa nayo ikashuka chini. Masalu akabaki mtupu. Masalu alipochukua kopo ili aanze kuoga, Maria akamzuia, kisha yeye ndiye akachukua kopo akachota maji halafu akaanza kumuosha Masalu kuanzia kichwani mpaka chini hadi kule Dodoma palisafishwa vizuri. Nadhani unanielewa. Alisafishwa vizuri kwa mikono laini ya mrembo Maria ama Zuchu. Naye Masalu alihisi raha kwa kuoshwa na mrembo Maria. Mpenzi msikilizaji, je, Maria aka Zuchu ana mapenzi ya kitanga? Kama hapo bafuni inakuwa hivyo, je, pale kwenye uwanja wa mechi itakuwaje? Wewe endelea kufuatilia simulizi hii tamu kutoka hapa Zohari Empire katika kipindi hiki kizuri cha Mastori ya Ramafinya, ukiwa nami Modo HD. Basi walipomaliza kuoga wakaelekea chumbani. Walipofika chumbani, Maria akaitoa kanga aliyokuwa amejifunga, hivyo akabaki mtupu. Kwani kama ilivyo desturi ya wanawake, huwa hawatoki bafuni na kabati, wengi hufua na kisha kuvaa safi. Ni wachache sana kurudia kabati, tofauti na wanaume huvaa kabati hata wiki mbili nzima, mpaka boksa inalalamika ndiyo inafuliwa. Ila sio wote, wapo wengine kila siku wanabadilisha. Na wengine badilikeni, angalau baada ya siku mbili unabadilisha. Hiyo ni kwa wanaume, tunafahamiana. Basi bwana Maria baada ya kuvua akatoa losheni yake katika mkoba akaanza kujipaka. Akaanza kujipaka akiwa mtupu. Wakati huo ndani mwanga wa taa ya sola unamulika. Kitendo cha Maria kubaki mtupu, moyo wa Masalu ukaongeza kasi na baadhi ya viungo vikalegea na vingine vikachachamaa. Hata spidi ya damu nayo ikaongezeka. Maria alijipaka losheni taratibu mwili mzima. Wakati huo Masalu denda linamtoka, yaani kakodoa macho kama fundi saa.
Masalu alikuwa akitazama tu umbo zuri la mtoto Maria aka Zuchu. Mtoto alikuwa amejaaliwa chuchu saa sita kifuani. Mtoto alikuwa na ngozi laini, yaani alikuwa na figa fulani, mashallah. Maana alikuwa na kifiga fulani cha kichokozi. In short, Maria alikuwa anavutia. Leo nitafaidi sana, Masalu aliwaza kimoyomoyo. Maria alipomaliza kupaka losheni, akalichukua kopo la losheni kisha akasogea nalo kwa Masalu. Alichukua kiganja cha Masalu kisha akamiminia losheni. Maria akageuka ili Masalu ampake losheni mgongoni. Huku anatetemeka, Masalu akaanza kumpaka Maria losheni mgongoni. Maria akampa ishara ashuke mpaka chini, ina maana ampake kwenye makalio. Kivumbi leo, Masalu aliongea kimoyomoyo. Mara tena Maria akageuka akamwonyesha ishara ampake katika eneo la kifua. Masalu akajikuta anashusha pumzi ndefu. Mkono wa Masalu ukaanza kupita katika eneo la kifua cha Maria. Kisha Maria akamtoa taulo aliyokuwa amevaa Masalu, naye Masalu akabaki mtupu, na Maria naye akaanza kumpaka losheni Masalu. Mikono ya Maria ilitembea katika eneo lote la mwili wa Masalu. Sio siri, kijana Masalu alikuwa hoi bin taban. Ni mara ya kwanza kukutana na mrembo kama huyo. Kwake yalikuwa ni mashikoro mageni, wanasema hivyo Wasukuma. Baada ya zoezi hilo la kupakana losheni kuisha, wakapanda kitandani kwa ajili ya kulala. Walichukua shuka moja wakajifunika. Mara Masalu akataka harakati ianze. Maria alimzuia kisha akamwambia, mpenzi, niache nilale kidogo, usiwe na haraka, mimi nipo kwa ajili yako. Ilibidi Masalu akubali, ila alikuwa hoi. Nadhani wanaume marijali mnaelewa hiyo hali. Basi hazikupita hata dakika 5, Masalu akapitiwa usingizi mzito. Baada ya Masalu kulala tu, Maria aliamka. Hapo ilikuwa ni majira ya saa 7 usiku. Maria alipoamka akaizima ile taa ya sola iliyokuwa inawaka, iliyokuwa inawaka, iliyokuwa inawaka, iliyokuwa inawaka chumbani, iliyokuwa inawaka chumbani, iliyokuwa inawaka chumbani. Alifungua mkoba akatoa kitu, alifungua mkoba akatoa kitu kama mkufu, mfano wa kamba uliokuwa na shanga. Alivaa shingoni kisha akasimama wima akatoa ishara fulani. Mara bibi yake na Maria akatokea akiwa na fisi wao wa kike, wakafika hapo kwa Masalu. Bibi Maria pamoja na fisi wake waliingia ndani kichawi. Walipoingia wakasalimiana kichawi, kisha wakaanza kumwangia Masalu akiwa usingizini wakati huo. Wakati huo bibi alikuja na nyama za ajabu ajabu, wakaanza kumlisha Masalu. Wakati huo Masalu anaota anakula nyama harusini, kumbe Maria na bibi yake wanamlisha nyama hizo. Baada ya kumlisha wakamtoa kitandani, kisha wakaanza kumkojolea mdomoni. Na yeye Masalu anaota anakunywa bia za harusini. Yaani walimchezea wanavyotaka, kisha wakamaliza kitendo kile, kisha wakamlaza kitandani, halafu wakamchukua yule fisi jike na wakaenda wakamlaza naye, yaani wakamsogeza kwa Masalu. Baada ya yule fisi jike kumsogeza kwa Masalu, baada ya yule fisi jike kumlaza pale kitandani alipolala Masalu, walimzindua Masalu kutoka usingizini, halafu wakamfanya akili yake aone kama anafanya mapenzi na Maria, kumbe anafanya mapenzi na fisi.
Yaani Masalu aliona yuko na Maria kabisa na akawa anamtaja jina kwa kusema, "Maria, we ni mnono." Yule fisi naye akajibu kwa sauti ya Maria, "Asante pia Masalu." Wakati huo Maria na bibi yake wako pembeni wanatazama show huku wanafurahia jinsi jamaa anavyopeleka moto kwa fisi. Baada ya kitendo hicho kumalizika, Masalu akapitiwa na usingizi kama dakika 10 kisha akazinduka tena usingizini. Aliposhtuka usingizini akataka arudie mechi. Basi akapeleka mkono ili ampapase Maria. Alijikuta anapata mshtuko kwani alishangaa kuhisi Maria ana manyoya kama ya mbuzi. Alipopapasa mpaka kichwani, alishika masikio yasiyo ya kawaida, yani yalikuwa ni makubwa sana. Mara mkono wake ukafika katika miguu ya mbele ya huyo fisi. Akashika kucha zikamchanganya na kujisemea kimoyomoyo, hii nini? Mbona sielewi? Masalu akaanza kutetemeka, hofu ikamwingia, mihemo ikazidi. Akaanza kumuita mpenzi wake Maria kwa sauti ya uoga, wala Maria hakuitika. Mara lile fisi likageuka likamgusa na ile miguu yake. Pale pale Masalu akagundua yule ni fisi. Alijikuta anapiga kelele kisha akaruka toka hapo kitandani. Wakati huo chumbani ni giza. Alianza kupapasa sola yake ilipo, wala hakuiona. Lile fisi likajitikisa, kisha akasikia sauti ya Maria ikisema, "Jamani Masalu, njoo tuendelee." Masalu alianza kupapasa mlango ili atoke nje, wakati huo anapiga kelele. Mara akafanikiwa kutoka nje huku akikimbia na taulo. Kwa bahati nzuri akafanikiwa kutoka nje na taulo huku akikimbia. Alifika nyumbani kwa rafiki yake kisha akaanza kugonga hodi huku akihema kwa hofu. Rafiki yake alipomfungulia mlango, Masalu aliingia fasta mpaka alimpushi rafiki yake mpaka ndani. Baada ya kufunguliwa mlango, Masalu aliingia ndani fasta mpaka alimpushi rafiki yake. Rafiki yake ambaye ni Magembe aliuliza, "Masalu vipi? Masalu umepatwa na nini kulikoni?" Magembe alimuuliza hivyo Masalu huku akiendelea kumshangaa. "Fisi ndugu yangu," Masalu alijibu huku anahema. "Fisi imefanyaje?" Magembe aliuliza. "Ipo chumbani kwangu, halafu nime." Masalu hakumalizia kusema. Magembe akauliza, "Umeifanyaje? Mbona sikuelewi?" Naye Masalu akamjibu, "Naomba nilale, nitakuelezea kesho. Ni hatari ndugu yangu." Kumbe Maria ni mchawi. Masalu aliongea kwa kuhema sana na hofu juu. Maria? Maria yupi? Mchawi? Au ndiyo yule niliyowakuta mnakula chipsi? Au ni yule niliyokukuta naye mnakula chipsi? Magembe aliuliza. Ndiyo huyo huyo, kumbe sio mtu, ni fisi. Maria ni mbiti. Masalu alisisitiza kwa Kisukuma. Mbona maajabu, ina maana amegeuka kuwa fisi? Mbona binti mzuri hivyo? Magembe aliuliza hivyo. Magembe aliuliza. Hata mimi siamini. Tena ni bonge la fisi. Acha kabisa, tusiliongelee, linaweza kutufata hata huku. Masalu alisema huku anaangaza huku na kule. Kwangu hawezi, mimi niko fiti, sio mzembe kama wewe, Magembe alijigamba. Basi bwana, Magembe akamwambia Masalu alale hapo sebuleni, pakikucha ndipo ataenda kuangalia. Basi bwana, Magembe akamwambia Masalu alale sebuleni, pakikucha ndipo atakwenda kupaangalia nyumbani kwake.
Masalu akakataa kulala peke yake, akamuomba Magembe walale wote sebuleni. Ikabidi Magembe amkubalie, na mke wa Magembe naye akamkubalia mumewe alale na Masalu. Palipopambazuka majira ya saa 12:30 asubuhi, ndipo Masalu na Magembe wakaenda nyumbani kwa Masalu. Walipofika nyumbani wakakuta mlango upo wazi, kwani Masalu alikimbia akauacha wazi. Magembe akamwambia Masalu aingie. Masalu aliogopa kuingia, ndipo Magembe akatangulia kuingia. Ndipo Magembe akatangulia kuingia chumbani. Baada ya kuingia ndani hapakuwa na fisi wala Maria. Kwa kifupi hapakuwa na chochote zaidi ya kuvurugika tu kitandani. Hakuna fisi rafiki yangu, Magembe alisema. Kuanzia leo nahama hiki chumba, siwezi kulala humu. Masalu alisema hivyo. Kweli kuanzia siku hiyo Masalu akahama na akawa analala chumbani na mdogo wake. Kwani aliogopa kabisa kulala peke yake. Na pia kwa sasa anawaogopa sana wanawake, hasa wageni, ili asije akakutana tena na akina Maria aka Zuchu. Msikilizaji, huo ndio mwisho wa simulizi hii tamu ya kisa cha kijana aliyefanya mapenzi na fisi. Tupa komenti yako kuhusu simulizi hii tamu, pia like na share kwa wengine. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Zohari Empire. Nina imani utajifunza na simulizi hii pamoja na simulizi zingine kupitia hapa hapa Zohari Empire. Kwa niaba ya producer wa kipindi Ramadhani Simbila aka Lamafinya, bila kumsahau Milidamu OMD Brand, ulikuwa nami msimulizi wako Modo HD. Tukutane katika simulizi ijayo. Bye bye.